Sisi bado pia ni wanafunzi wadogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wape kiwango cha juu kabisa katika ilmu. Ili mufikie kiwango cha juu katika ilmu, mnahitajia mshikamane na misingi ya elimu, na misingi ya elimu ni minne kama wanavyotuambia maulama: Sheikhun Fattah, Aqlun Rajjah, Kutubun Sihah, Mudawamatun wa Ilhah. Haya mambo manne muhimu sana mshikamane nayo. Sheikhun Fattah, mpate sheikh ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa fathi katika elimu. Wasemi ni wengi katika zama zetu, lakini wasomi ni wachache. Wasemi ni wengi, wasomi ni wachache. Si kila anayepanda mimbar ama anayesimama mbele ya watu kuzungumza ashakuwa ni msomi. Ukiangalia wapi unachukua elimu yako. Saidina Al-Imam Malik akisema inna hadha al-ilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini, angalieni mnaichukua kutoka kwa nani. La pili ni aqlun rajjah, akili ambayo kwamba utaitumia katika usiilaze akili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu mimi na wewe kama wanadamu kwa akili. Sasa akili kama hii, jambo la kwanza ihifadhi, usiharibu kwa kupitia venye kuharibu akili. Pili, akili kama hii ikuze, usitosheke tu kwa kile unachokipata katika halaka. Nenda jisumbue kuingia maktaba, kasome, fanya utafiti zaidi, itumie akili yako zaidi na zaidi katika kupekua mambo. Aklun rajah. Naam. Alafu kuna kutubun sihah, vitabu vilivyosihi. Kutubun sihah, kwa sababu vitabu vimekuwa vingi siku hizi, kuna mpaka hivi visandwich hivi vya peji 40 50 vatolewa vya kupoteza watu, sana vaganyizwa bure hata viuzwe. Sasa angalia ni kitabu gani unasoma. Vitabu vya turath vya asili vina baraka ndani yake, vile vimesihi na vimepokewa na umma kwa kabuli na maulama wamepokea kwa kabuli. Kisha kuna mudawamatun wa ilhah. Elimu yataka mudawama, sio umepata nafasi kidogo umekwenda Markaz Salihina, baada ya miezi miwili umetoka umekwenda kupumzika, urudi tena baada ya miezi 6, hakuna elimu utakayopata. Mudawama lazima udumu ndani yake katika kule kusoma na ukariri kwa wingi. Wenyewe wasema at-takraru yaj'alu al-himara faqiha, kule kukariri kumfanya hata yule punda akawa ni faqihi. Anaenda katika baadhi ya miji ambayo kwamba bado anatumia punda. Yule punda ile njia anayotumia kila siku, azakumullah, njia ni ile ile, basi anaweza kwenda peke yake siku nyingine kwa sababu ameizoea. Kifu mwanadamu mwenye akili akiwa atafanya takrar, atafanya mudawama katika lile jambo. Kwa hivyo mtakaposhikamana na misingi kama hii minne ya elimu, mkaifanyia kazi katika maisha yenu, mtafika biidhnillah. Mdumu ndani yake na msitosheke tu na huku chini. Wengine wakishafika standard 8 wasema tosha sasa upande huu, wacha twende tukaangalia upande ule mwingine. La, elimu haina mwisho. Minal mahdi ila lahd, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal anatuambia kutoka wapi? Kutoka katika kitanda cha mtoto mpaka katika kaburi. Tusiishie kwenye aini pale ama kwenye lam, kwa sababu ilmu ina herufi tatu, kuna ain na lam na mim. Aini ina maana ya atshan. Mwanzo mtu anapoanza kusoma anakuwa na kiu, kila anachokisikia yeye anakunywa, kila anachokisikia kizuri si kizuri, yeye anakunywa tu. Kisha anafika katika marhala ya lam, anakuwa lawam, malawama mengi na ushindani, atakushindana hata na walimu wake, kila ni mjuaji zaidi, kila anayepambana naye yeye ajua zaidi yake. Kuna kijana mmoja alitoka pande za Morocco, Fas kule, akaenda Qurtuba kusoma Andalus, Spain kwa sasa. Akifika kule ameanza kushindana na walimu. Mmoja likamuudhi lile, akasema atana talibun min ahli fasi yujadilu fil kitabi wa fil qiyasi wama fasun bibaldatihi walakin fasa yafsu fisaan fahuwa fasi. Amekuja kijana kutoka Fas, mji waitwa Fas, yujadilu fil kitabi wal fil qiyas, asema wama fasun bibaldatihi. Tukisema kutoka Fas hatumaanishi Fas ule mji, isipokuwa ni Fas gani? Fas ile ya lugha. Fasa katika lugha ametokwa na upepo, fahuwa fasi, yani mtoka juu upepo. Limemuudhi sana kutokana na kule Shinda shinda. Kwa hivyo hii marhala mbaya sana hii alami, tukawe makini hasa vijana waliokuwa katika unfuan wa shabab, damu moto, ashajua masala mawili matatu katika ilmu, basi anaona hakuna kama yeye. Alafu kuna mimi. Ukishafika kwenye mimi unakuwa mutamakin, unatulia. Chochote unachoambiwa unajua hii ni kauli ipo katika madhehebu fulani na dalili yao fulani. Tunataka mufike kwenye mimi, musishe katika ain wala katika lam. Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah, kunjulie vifua vyenu, warzuku ilman nafi'a wa qalban khasha. Ikiwa kuna palipopungua taongeza ama takamilisha mudiri inshallah. Wal afwa minkum.